Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, punde si punde tulikuwa live katika viwanja vya Shujai Tabata, lakini leo ni ufunguzi wa shughuli yao. Kulikuwa kuna miamba miwili kati ya Hasanaini kutokea kule kisiwani Unguja, lakini walikuwa ndugu zetu Ikhwatul Maarifa kutokea pale Magomeni. Lakini mbele yetu tunaye kiongozi wa Almadrasati Ikhwatul Maarifa kutokea pale Magomeni. Basi nafikiri majambo yataenda sawa sawa wakati huu. Mwalimu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mwalimu, tumeshuhudia majamvi mengi, lakini jamvi lenu hili limekuwa lina utaratibu, limefanyika kwa amani na limekwisha kwa amani. Lakini tumeona darasa zote mbili namna ya mlivyo msifu kiongozi wetu wa umma Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul Maarifa, nini mmejifunza kupitia jamvi hili?
Wallahi mimi nasema katika majamvi yote ambayo tumehudhuria Ikhwatul Maarifa, hili ni jamvi la kipekee. Kwa sababu jamvi hili sijamuona mshindwa wala sijamuona mshinda. Majamvi yote yanapatikana mshindwa na mshinda. Lakini hili jamvi la leo sijamuona mshinda wala sijamuona mshindwa, kwa sababu watu wa Hasanaini ni watu watulivu, wamekuja wastaarabu, na ustaarabu huo waliofanya na sisi Ikhwatul Maarifa tukakaa tukawaangalia kwamba mabwana ni wastaarabu na sisi tu wastaarabu. Kwa hiyo tumekuna kitu tumejifunza kutoka Hasanaini, na nafikiri na wao pia kuna kitu wamejifunza kutoka kwetu. Majamvi si ugomvi, majamvi si uhasama, kwa sababu lengo letu hili ni moja, wote tunagombania fito moja, ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na mitume yake na malaika wake. Hilo ndio lengo kuu.
Basi inshallah mwalimu, Ikhwatul Maarifa mmejipangaje msimu ujao 2024 nafikiri kwenye majambo haya kumsifu kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikhwatul Maarifa vipi mmejipanga? Vipi mmejipanga hasa kwa kuona msakata kama wa leo na tunafunga mwaka kwa jamvi kama hili mahiri, jamvi ambalo ndani yake lilikuwa lina burudani. Vipi mnajipanga kwa mwaka ujao inshallah?
Labda kidogo nikufafanulie ndugu mtangazaji. Ikhwatul Maarifa kwanza watu lazima waelewe hichi chuo hakina mwaka. Hichi chuo toka kianzishwe takriban miezi 7 iliyopita au 6. Lakini kiukweli kwa kasi ambayo Ikhwatul Maarifa inakuja ni kasi ambayo inamstukua kila mtu. Ni kasi ambayo maeneo tunaotoka watu wengi wanasema hichi chuo hapana, hichi chuo hakina miezi 7, hichi chuo kina miaka 5 au 6. Lakini wallahi nakwambia ndugu mtangazaji, hii madrasa ina miezi 7 isipokuwa inafanya vitu vya miaka 15 au 20 iliyopita. Kwa sababu gani? Viongozi wake Ikhwatul Maarifa weledi, tumefuata mashallah kina dada na kina kaka weledi. Tunaye shekhe wetu Sheikh Ali Jongo, huyu bwana anatuongoza vizuri. Mtu anapokosea anamwambia umekosea na mtu anarudi katika mstari. Hiyo ndio silaha yetu kubwa. Tumeshikana, tunapendana. Mtu anapokuwa na tatizo Ikhwatul Maarifa tunamkimbilia, iwe kwa shida iwe kwa raha. Kwa hiyo 2024 kwetu sisi tunapokea kama chachu ya maendeleo kwetu, kwa sababu tulipotoka tunaona ni padogo kulikoni tunapokwenda. Kuna madrasa kubwa ambazo zimetutangulia, zina majina makubwa, na wallahi tunahitaji zitushike mkono. Sio kwamba hapa tulipofika basi sisi ni mabingwa, hapana. Sisi tunahitaji kila mtu tuchukue mawazo yake, na kila mtu tuchukue ushauri wake, na kila mtu tuchukue kile kitu ambacho japo kidogo alichokuwa nacho. Na ndio maana narudia kusema leo tumekaa jamvi na Hasanaini, lakini kuna vitu wao hawajui tumevichukua kutoka kwao vizuri, tutavifanyia kazi. Vile vibaya basi tutaviacha, kwa sababu kizuri kinaigwa. Na wao pia kama kuna kizuri wamekiona kutoka kwetu, basi tunawaambia wakichukue. Tupo tayari kwa ushirikiano, tushirikiane kubadilishana mawazo, pia ikiwezekana pia kuwa karibu, ili mradi tutengeneze majambo mazuri. Wao wenzetu wanatoka Zanzibar, sisi tupo bara. Kwa hiyo huu mshikamano ukiendelea, basi dini ya Mwenyezi Mungu na vivuo mashallah vitafika mbali. Kwa hiyo tumejipanga kwamba 2024 utakuwa ni mwaka wa kipekee kwetu, tunakuja kivingine vingine.
Basi inshallah, mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, nasema huu ni mwanzo tu wa usiku wa amani ambao unafanyika usiku wa kesho kwenye viwanja hivi vya Shujai Tabata. Endelea kufuatilia Swirwatwa Online TV, usisahau kucomment, kushare na kulike channel yetu ya Swirwatwa Online TV ili uwe wa kwanza kupata burudani na mafunzo mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wenu Kesi kutokea Swirwatwa Online TV.
Kila kitu ni mazoezi na kila kitu ni kutaka, kila kitu ni nia. Kwa hiyo sisi tujipanga na nia zaidi, tukajipanga na mazoezi kwamba tunakuja kufanya kazi, hatuji kuremba, hatuji kuuza sura, tunakuja kufanya kazi moja tu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kazi imeonekana na kazi ipo na kazi imefanyika.
Inshallah mwalimu, nasema kwamba huu ni mwanzo, ndio mmeanza leo, nafikiri mna kesho pia mna kesho kutwa. Kwenye hili jamvi la leo, nyinyi kama Hasanaini, kipi mlichokichukua, yapi mliojifunza kupitia hii shughuli ya leo?
Shughuli tumejifunza vitu vingi sana, tumejifunza utulivu wa upigaji tari, tumejifunza katika utingaji, sema utingaji, tumejifunza katika upigaji wa dufu. Dufu imetulia, dufu haikuwa na fujo, dufu ilikuwa haina tafrani tafrani, dufu burudani, na kila mmoja kaburudika na kila mmoja kastareheka kwa mujibu wa Mtume alivyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tushindaneni kwa mambo yaliyo ya kheri na shindaneni kwa mambo mema inshallah.
Basi inshallah mwalimu, mimi sina mambo mengi wala sina maneno mengi kulingana na muda, siku bado zipo. Inshallah taala, Allah akijalia kheri, inshallah kesho panapokuwa na uhai na majaliwa, inshallah tunaendelea na jambo letu. Usiku wa amani ndio utakaofuata.